Azam Football Club inathibitisha kwamba imepokea barua kutoka kwa Prince Dube akiomba kuvunja mkataba na klabu yake, klabu ambayo ameitumikia tangu 2020. Dube amewasilisha barua kwa uongozi na uongozi umemjibu kama ifuatavyo. Kwanza mkataba wa Dube ambao alisaini mwishoni mwa msimu uliopita kabla ya kuanza kwa msimu huu unatakiwa kumweka Azam FC hadi 2026. Kwa hiyo hadi sasa bado ana miaka miwili na nusu, kwa maana kwamba hii nusu ya saizi ambayo tunakwenda kuimalizia na misimu mingine miwili baadaye. Kwa hiyo klabu imemjibu kwamba kama anataka kuondoka kama ambavyo amewasilisha ombi lake, haina kipingamizi hata kidogo, klabu inamruhusu kuondoka, lakini kwa mahitaji ya mkataba kwamba lazima mkataba utekelezwe kama ambavyo unataka. Kwa hiyo ameambiwa kwamba kama anataka kuondoka atekeleze mkataba kwa kulipa kiasi ambacho kimetajwa kwenye mkataba ambacho ni dola za Kimarekani 300,000. Mkataba ambao ulisainiwa kabla ya kuanza kwa msimu huu. Lakini amepewa option ya pili ambayo ni kama nadhani kuna klabu inamtaka basi hiyo klabu ije ifanye maongezi na Azam FC, lakini kwa masharti hayo kwamba gharama yake ya kumnunua ni dola 300,000. Na option ya pili ambayo amepewa ni kukaa hadi mkataba wake utakapoisha. So hizi mbili za kwanza kama zitatekelezwa mojawapo, Dube ana ridhaa ya klabu kuondoka, hana shida yoyote, ni kijana wetu ambaye amekaa na klabu kwa uaminifu mzuri kwa miaka yote tangu amekuja 2020. Lakini kama hizo option mbili za kwanza zitashindwa kufikiwa, basi ya tatu ni kuendelea kuwepo hadi mkataba wake utakapoisha aondoke, kwa sababu mkataba ni swala la kisheria ambalo yoyote atakayekiuka utamwadhibu. So Azam FC kwa kuogopa kuadhibiwa na mkataba wenyewe kama unavyohitaji, inataka kuuheshimu mkataba na inamtaka mchezaji auheshimu mkataba, kwa maana kwamba atekeleze kama unavyosema, sio kuomba kuondoka kwamba klabu imwachie tu aondoke, maana yake itakuwa ni kukiuka mkataba. So msimamo wa Azam FC ni kwamba haimzuii kuondoka, iko tayari kushirikiana naye kwenye lolote ambalo lipo ili kutekeleza mkataba, na utakapotekelezwa basi mchezaji yuko huru kwenda.